Simu unanipea ama unipei?
Bro, wachana na huyu.
Nakuambiaje?
Bro, wachana na huyu.
Simu unanipea ama unipei? Buda.
Bro, wachana na huyu. Bro, wachana na huyu.
Buda.
Sikiza bro.
Nakuulizaje?
Bro, fanya ni.
Buda. Buda.
Nani sikiza? Nani sikiza?
Simu wazee. Simu na cheki. Simu na sicheki buda.
Bro, sikiza.
Cheki buda.
Bro, hata simu hizi. Bro, huwezi enda.
Ulize. Buda, tunasumbulia na mtu huyu wewe.
Bro, wacha. Nani sikiza nani? Wachana nani?
Nakuulize.
Wachana na huyu mtoto nani?
Wewe.
Wachana na huyu mtoto nani?
Tunasumbulia na mtu huyu.
Sikiza nani?
Wewe.
Nani? Wachana na huyu nani?
Mtoto tunasumbulia na nini?
Wachana na huyu mtoto. Nakuomba tu.
Tunasumbulia na mtu huyu nini?
Unataka sasa mtoto amekufanyia nini?
Tunasumbulia na nini na mtu huyu?
Mtoto amekufanyia nini? Kaa chini kwanza. Kaa hapa chini. Kaa hapa chini.
Kaa chini.
Kaa hapa. Kaa hapa chini. Kaa hapa chini. Ulidhani nilitoa hii shati kiujinga? Kaa hapa chini.
Mimi kama askari ningechukua huyo mtoto ama singemchukua? Cause watu wengi walikuwa wanasema usimchukue, ita askari. So according to you, ningemchukua ama singemchukua?
Ulimchukua?
Nilimchukua, nilimchukua.
Ulimchukua. Kisheria hii kesi ni kubwa because one, we are dealing with human trafficking. Sidhani kama kuna watu wata slip from our fingers. We have everything, we have all the technology at our disposal kuensure that tunapata all the culprits.
Yeah. Yes.
Unanipata?
Guys, hi guys manze, welcome to Kito Smart KE TV. We really appreciate and we thank God for their love. Na kwa wale watu wote kama huja subscribe and are watching manze, keep on like, subscribe, share, comment so that tunakuwa recommended. Na kama hauja subscribe, narudia hapo manze, subscribe, comment, share and like. It's another time, it's another evening, ndo tumekuwa tukifuatilia mambo ya Shiku Nyambura na hatujafanikiwa sana. I think we watched the last video or the previous videos was that kuna jamaa tulipata akipatikana na simu ya Shiku Nyambura. There's a askari tulikuwa tumepewa during that day, but huyo askari hatukujua venye alienda. Cause tulikuwa tumepewa askari, then from there akatuambia twende, he was the one kwa wale watu walikuwa kwa motorbike, lakini alifika mahali he went missing without even us knowing huyo askari alienda wapi. What I did, ilibidi nipige simu kwa another department, ndo nikapewa one of the officer. So we are here now, tunataka tuongee na officer tuone mambo itakuwaje, maybe atakuwa ready kutusaidia ama itakuwa namna gani. So mimi sitaki kuongea sana, ndamuintroduce yeye mwenyewe atuambie ni afisa kutoka wapi na maybe usaidizi mgani amekuja nao kulingana na venye mambo yako. Afande, karibu.
Asante sana.
Karibu nikugotee.
Aha, sijali, asante.
Hey, welcome. Hey, yeah.
Naitwa Opio, mimi ni DCI from Central Police Station.
Uh-huh. Mhm.
Nilipigiwa simu nikaambiwa kuna maneno kidogo hapa kule.
Yeah.
Nikaamua nichukue time nifike, ndo at least kama kesi kama hii unajua ni special, nishaambiwa venye iko.
Mhm.
So mi nataka tu nijue kutoka kwako.
Mm.
Na pia uko na ruhusa pia kunyamaza kisheria, but ndo kesi pia iende haraka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ningependekeza pia unaweza fanya nini, tuongee vizuri vitu zieleweke.
Zieleweke. Yeah.
Kueleweka kwa kesi ndio kutatulika, si ndio?
Aya, asante. Yeah.
Haya.
So sijajua unataka nianzie wapi penye hujaelewa maybe, or I start from the scratch, I don't know.
So
Huh.
nataka tu tuanze tu from the scratch.
Okay, so from the scratch I have already introduced myself that mimi naitwa Kito. Na mimi hufanya kazi naitwanga sanitization.
Okay.
This is whereby tunaangalianga different things in the family.
Nisema unaitwa Kito
Inaitwa Kito, but my ID name is Alex Kini Barasa, but yeah,
Alex Barasa.
something like that.
Okay.
But mimi mwenyewe naitwa Kito kwa jina yenye inajulikana ama kwa kazi yangu najulikana kama Kito.
Okay.
So I think it was juzi nikiwa nimeenda kazi yangu, almost one week saa inaisha.
Okay. Aha.
So nikiwa nimeenda kazi yangu, I think it's almost a week imeisha, siku ndo sikumbuki vizuri, but I will confirm a date. Ilikuwa date gani? Director wangu na Mr. mwenye tunapanga na ilikuwa date? Sikumbuki vizuri, mnaweza nikumbusha date. Leo ni date?
Leo ni 29.
Date 29.
Leo ni 29th, yeah.
Tuseme ilikuwa around date 24.
Date 24.
Date 24. Yeah, ilikuwa date 24. I think ilikuwa date 24. That was the day yenye tulikuwa tumeenda job. Tukiwa kwa kazi yetu, there's a guy came na alikuwa amebeba carton.
Carton.
Yeah, kwa carton, yeah, box.
Box. Okay.
So alidrop mahali kuna takataka.
So wakati alidrop mahali kuna takataka, so si tulijiuliza kitu ilifanya tumfuate, kama angeidrop na aende hatungeshughulika. But the way huyu jamaa alikuwa amebeba hiyo carton, alikuwa ameibeba in a way that anaikea kuna kitu pale ndani na maybe hakutaka hiyo kitu ikuwe harmful, yani iharibike ama ipate damage. So he came akaiweka chini vizuri, na kutoka aliondoka akienda, ilikuwa ni kama mwendo wa kujishuku.
Aha. Ah. Alikuwa anajishuku.
Alikuwa anajishuku.
Okay.
So mi na watu wangu tukajiuliza, if kama huyu mtu ameweka kitu kizuri pale, mbona aenda akijishuku na mbona abebe hivyo? So it forced us kwenda mpaka pale tuangalie what is in the carton.
Ah. All this time mlikuwa mna record?
We were recording. Even I have the evidence na naweza kuonyesha we were recording. Siwezi sema sikuwa na record cause tulikuwa kwa kamera.
Okay. So mpaka sura yake inaonekana.
Sura ya kila kitu, the guy even yeah, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Okay. Sawa, unaweza endelea tu.
So from there tulienda kwa hiyo carton, tulipata mtoto mdogo wa miezi 3.
Mtoto mdogo wa miezi 3.
3 to 4 months. I think it was 3 to 4 months.
Alive or dead?
Alive.
Alive.
The baby was there, anatuangalia tu. So sijui kama kulingana na mimi kama askari ningechukua huyo mtoto ama singemchukua, cause watu wengi walikuwa wanasema usimchukue, ita askari. So according to you, ningemchukua ama singemchukua?
Ulimchukua?
Nilimchukua, nilimchukua.
Ulimchukua.
Then what I did, so you mean ningemchukua, si ndio?
Kwa ulimchukua, hiyo ni kitu mzuri. Ulimsaidia kimaisha. Kama mtoto alikuwa hai na ukamchukua, hiyo ilikuwa mzuri.
Hiyo ni poa, but kama angekuwa amekufa,
Kama angekuwa amekufa, unge raise tu alarm, si venye tumefanya.
So singemkuza, si ndio?
Yeah, ungemguza because unajua hiyo sasa ni kesi.
Ni kesi tofauti. So what I did, nilimchukua.
Aha.
So tuliangalia juu ya barabara, it was a road yenye imeenda straight na ilikuwa na kamsitu.
Okay. Aha.
So niliangalia mbele, sikuona the guy. So nikajua kama ameenda, haizi kuwa ameenda straight.
Alikuwa ashapotea. Ah. Aha.
Huyu jamaa hapa kwa msitu, cause barabara ni mrefu, unaona hadi mbele.
Aha. Aha.
Na watu wenye nilikuwa naona ni watu walikuwa wanaenda. It was a madam wawili, I think ilikuwa mjamaa na madam, na walitupita before. So nikaona sio kwa wale. So what we did, tulianza kusema wacha tujaribu tuangalie angalie hapa tuone kama jamako. We found the guy amelala pale.
Amelala amejificha ama
Amejificha kwa kamsitu, amelala amejificha.
Okay.
So ndo nikauliza ilikuwa truck ama ilikuwa ni nini?
Aha.
So from there tulichukua jamaa akatuharass na kisu, alitutishia sana.
Aha.
The guy alikuwa na kisu, hata kama hatungetumia akili yetu, mmoja wetu angekuwa hai.
Aha. Na kuna mmoja wenyu anaweza confirm hii kitu unaniambia?
Yeah, I have my director here.
You have your crew members and directors wanaweza confirm, si ndio?
Yeah, the director ako hapa hivi. Unaweza kama Marcus ama this other guy, lakini Marcus, you can come with her.
Ha? Aha.
Kuja tu, kuja tu, wacha huyo mwingine hapa kando.
Juu umejua nataka confirmation, si ndio?
Hata yeye ndio tulikuwa na yeye, yeah. You can just come here.
Okay. Aha.
Kaa tu hapa tu. So lazima uende side nyingine. Yeah.
Habari director, kwa salama?
Salama sana. Yep.
Can you confirm what is being said?
Yani ukweli.
Ni kweli?
Yeah.
Aha. So mkapata huyo mtoto ako hai and then the suspect mkampata kama nini? Kama amejificha kwa bush.
Alikuwa amelala, alikuwa ametulia somewhere, ametulia tu.
Ametulia.
Yeah.
But alikuwa na act aje? Was he, si unajua tu suspect venye anakaa.
Unajua the way alikuwa, yani the way alikuwa ni kama mtu alikuwa drunk, yani mtu kama, yani mtu haeleweki.
Aha. Mtu eleweki, mlevi.
Yeah. Kitu kama hiyo.
Okay. Okay, sawa. So Bwana Kituo, can you continue?
Yeah. So from there the guy alitoa kisu, ni kama alikuwa amevuta vitu zake.
Aha.
Alitry kutuharass sana.
Aha.
So we used our brain, tukamnyang'anya kisu, tukamnyang'anya simu yake, tukamforce aweke password.
Aha. Kamnyang'anya kisu.
So we tried to call the number that zenye zilikuwa zimepikwa pikwa za kwanza.
So alikuwa na kisu. Hiyo kisu mko nayo?
Alikuwa na kisu.
Hiyo ni evidence.
Kisu ya kisu iko kwa nini huku? Kwa polisi kwenye walifungiwa.
Okay.
So kwa ile nini tulipata ya kwanza, zile namba za kwanza kwanza, tulicall, kuna zenye hazikuwa zinaingia.
Aha. Aha.
So there was a number tulicall, tukapata dem anajiita Shiko.
Aha.
Alikuwa imeseviwa Shiko.
Shiko.
Ilikuwa imeseviwa Shiko. So tulipiga hiyo namba, kumbe yeye ndiye alikuwa mama mtoto.
Shiko. Shiko ndio mama mtoto.
Shiko ndo mama mtoto, ndo akakuja.
Okay.
So that was the case. So tulichukua jamaa tukamleta hadi kwa pia mamake alihusika, mama ya kijana.
Aha.
After tulipitia hizo messages, tulipata kijana amechat na mamake,
Aha. Mama ya huyo suspect.
mama ya suspect wamechat na yeye, na huyu Shiko alikuwa bibi ya brother yake.
Okay.
Umenielewa?
Shiko ni bibi ya brother suspect. Okay.
Shiko ni bibi ya brother ya suspect.
Okay.
Na another thing, walikuwa huyu mtoto ni kama walikuwa washamuuza viungo kwa sababu kuna do walikuwa wametumiwa. Ilikuwa 350 57,000 kwa Equity na 52,000 kwa M-Pesa.
358.
So, hiyo ndo pesa ilikuwa imetumwa.
Okay. Okay.
So na pia mama alikuwa amechangia sana kuhusu kijana yangu usituangushe, kosi kesi ikijulikana tutajipata pabaya. I think that was the case. So ndo tulijaribu kwa uwezo wetu, tukaenda kwa polisi, tukawapeleka huko, we reported. Huyo jamaa akaambiwa afungiwe na private room, lakini maaskari tena wamekataa kutusaidia sababu wamesema hiyo kesi tusipoharakisha watamwachilia kwa sababu hana mtu wa kumsimamia. Na hana mtu wa kumsimamia sababu reason being Shiko saizi ako missing. You see?
Shiko ako missing.
Ako missing, so the lady we have, it's only sister yake Shiko. Na amesimama na sisi. Na unajua mimi siwezi simamia hiyo kesi, mine is just to report.
To report.
But siwezi fuatilia kesi.
Unajua, na understand kesi kama hiyo kwa sababu there is no complaint.
There's no complainant.
Complainant. Hakuna complainant.
Yeah.
So bwana Kitona, hii ni kesi inakaa very serious.
Yeah.
Unanipata? I understand that wewe umekuwa wewe ni witness.
I am a witness, yeah.
Si ndio?
Yes.
Mlipatikana na director wako hapo hivyo mkaorganize kila kitu. I understand your position, but hii kesi inafaa, huyu mtoto inafaa apate haki.
Kila kitu. Yeah.
Wewe unaonaje?
Ni ukweli. So according to you, you are here kwa sababu umetumwa, wewe ndo tumepewa, utupe go ahead.
Yeah. Si ndio?
You see?
Sababu okay.
Utupe go ahead.
So mimi naelewa. So before tuendelee, kuna kitu unusual muli notice? Like, is there anything that can lead? Kuna kitu muli notice tu kwa huyu suspect huyu?
Suspect will notice that.
Kuna kitu tu unusual yenye mnaweza notice, yenye naweza point out tuseme tu sasa ni huyu yenye can use it? Juu mimi hii kesi lazima niimalize.
Okay, so there's something we noticed, yeye ndiye alikuwa na mtoto.
Aha. Yeye ndiye alikuwa na mtoto.
Another thing, amepatikana.
Hakuna msee mwingine tu hapo hivyo karibu tu, somebody mwenye juu umesema alikuwa anakaa mlevi. Si ndio?
Alikuwa, ni ukweli yangu.
Aha. Hakuna tu msee juu, msee mlevi hawezi tokea tu hivi director. Msee mlevi hawezi patia, hawezi, unaona?
But according to me, huyu jamaa hakuwa mlevi, but alikuwa ametumia bangi.
Aha. Alikuwa ametumia bangi.
Something like that. So ilikuwa inamdrive ni kama, you see, yeah, akata alikuwa akikuangalia hivi, unaweza ingia ndani ya msitu.
Nika eh? Lakini bwana Kitoo na director, nitajua aje kama si nyinyi mmefanya kitu?
Okay, the thing is here, najua pia kwa investigation, that's why nimekuambia, that's why nimekuambia you can watch the video.
Eh? Mko na proof? Aha.
The video is here, and this was the first video, the guy akifanya mambo yake.
So okay.
Naweza tu kuonyesha video, you can watch the video.
You know, I might be talking to the suspect.
Ndio hiyo, hata iko tu pale tu.
Aha. So this is that day.
Yeah.
Na ndio huyu mtoto.
Ndio huyu mtoto. So this was the day.
Aha. Aha.
Yes.
Haya, sawa, sawa.
This
Aha.
so the guy kwenye venye alikuja ndo achukue mtoto, I think there's something is here. Sijui kama naweza kuonyesha.
Aha. Aha.
Yeah, I think I can show you wakati alikuja.
Mbio.
Aliweka mtoto na akatoroka. Ndio hiyo. I think you can see.
Ai, mbona ameweka tu hapo box na akarudi?
Aliweka
I just want to see venye
Kuna jamaa amebeba nini?
angalia sasa, amebeba.
Huyu jamaa, kuna jamaa anakuja huko, hebu muonyeshe kidogo.
You see that guy? Unaona amebeba. Umeona venye ameibeba?
Sasa hii dunia imekuwa
Aha.
In a protective way yenye hataki hata itingike.
mambo rangi rangi ya. But mimi nikionanga watu kama wanatembea kama wakora wakora hivi tunajifichanga kwanza tuone what they do.
You see?
Okay.
Jifiche kwanza, huyu jamaa anafanya nini?
Ah, nimeona.
Yeah.
Ngoja Marcus, rudi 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 rudi.
So, Kitoo, we analysis yako na venye ulipitia simu ukapata, wewe unaona hii kitu ni biashara inaendelezwa?
Ni biashara inaendelezwa.
Ni biashara, si ndio?
Sababu kama ni biashara inaendelezwa, cause the thing was that wauze figo za mtoto na roho.
Aha. Na roho.
Yeah.
So the main suspect ni
That is the main suspect, na saa hizi tuko na yeye.
haya, sawa. Okay.
So the missing of the lady, nilikuwa nataka kama ningependa sana juu msichana ako missing.
Aha. Ah.
Shiko, the baby mama, the baby, the mom to the baby, she's missing.
Na aha. She's missing. Lakini sasa kwa hiyo simu ulipata, si kuna namba yake?
And that is why. Namba yake ilikuwa pale, everything was there.
Aha.
But after hii mambo imeendelea, bwanake alikuja.
Aha.
Umesikiza?
Aha.
Bwanake alikuja na bwanake akasema aende na yeye.
Aende na Shiko.
Aende na Shiko, cause alisema wache after tumepeleka hawa kwa police, the suspects, mom na the suspect, the guy, bwanake alikuja akajieleza, Na akasema aende na bibi yake.
Aha. Ah.
So unajua si hatungefuatilia bibi yake, mtu bibi na bwana huwezi ingilia.
Huwezi ingilia.
So msichana akakuja hapa akasema in the morning ndo alipata damu iko kwa nyumba, sister yake hayuko and the guy is not around. Bwanake sasa.
Bwana Shiko.
Bwana Shiko hayuko na Shiko hayuko, ndo walipata damu hapo kwa mlango na alipata milango zikiwa open.
So Kito, based on your chenye unaniambia, Shiko kisheria, Shiko, bwana yake na sister yake, to us they are all suspects. Unanipata? Until proven innocent.
Guilty or innocent.
Unanipata? Director. Shiko
Shiko is the mwenye is the mother to the kid.
is the mother to the kid. Bwana yake Bwana Shiko, naitwaje? Na huyo sister Shiko, wote ni suspects.
Sister yake Shiro. Yeah. But
Anybody you mention in this case at the moment ni suspect until proven innocent.
is suspect. Proven. But Shiko hawezi kuwa suspect because she's the one missing.
She's the one missing.
Missing, yeah. And she's the one mama mtoto.
So, okay. Tunaweza pata namba ya Shiko?
Shiko, I think Marcus ulikuwa umeongea naye some other time.
Yeah.
Yeah, hebu nisaidie namba ya Shiko, maybe tunaweza pata kama simu iko off, taforward hiyo namba yake kwa my colleagues, tutampata tu bado.
Hebu weka namba yake pale. Sina namba ya Shiko.
Ha?
Shiro, Shiro, Shiro.
Ni Shiro?
Shiko, Shiro, eh.
Si Shiko, ni Shiro. Unajua Shiro, Shiko ni mtu mwingine.
Shiro is the sister to Shiko.
Shiro is the sister to Shiko.
Na yeye ndio ako sasa.
Oh, nice. Na ndiye yako.
So sijui unataka namba ya Shiko ama ya Shiro?
Naweza taka kuongea na Shiro.
Shiro, yes. Marcus weka namba ya Shiro ya.
Naweza taka kuongea na Shiro. Kama Shiko ako unavailable, naweza taka kuongea na Shiro. Mpigie. So, hebu nieleze mazee, is there anything pia unaweza taka tu? Is there anything Aha.
Mimi ni kenye naona huyu msichana tusipoharakisha anaweza fanyiwa kitu mbaya.
Aha.
Cause walichukua mama wakaacha mtoto.
Wakacha mtoto.
Even Shiro, she's complaining, walimwachia mtoto, you see?
Ah. Walimwachia mtoto. So mama pia ako in danger.
Walimwachia mtoto. Mama ako in danger. From my look is mama ako in danger.
Mama pia ako in danger.
Ako in danger. You see, cause Shiro atakuja kuelezea what happened before ako missing, juu alipigiwa simu akakuja from Ushago.
Ah. Ah.
Hawakuwa wanaishi pamoja.
So we have a missing person here.
We have a missing person. Na damu imepatikana kwa nyumba yao. So we are asking, hii damu wamemfanyia nini?
Hebu acha nipigie simu kidogo.
Yes.
Sema dakika moja.
So that is the case. I think unaweza nipea namba yake nimpigie pale, sijakuwa na namba yake. Director wangu ndo uniwekea namba za clients wangu ya.
Okay.
Yes, I think
Damu ilipatikana na I hope mjasafisha hiyo damu.
sisi hatujafika huko sababu hatungechukua any evidence kwa sababu ya damu.
Aha. So nataka mnipigie, nataka Shiro akuja nipeleke hiyo place, the site, crime scene.
So Yes, Ndio hiyo.
Nataka tuone. Okay.
Hello, ongea tu. Hello.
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 Habari yako?
Nzuri.
This is officer from Central Police Station. Nimeambiwa kesi yako. Uko wapi mama?
Niko hizi side za Murang'a.
Murang'a. Na sasa Murang'a na kesi inaendelea, wewe uko wapi? Unaweza patikana? Hebu nataka upande gari ukuje huku.
Naweza patikana, siko sijafika kabisa kwenye sijafika Murang'a kwanza.
Hujafika Murang'a? So
Ndo nilikuwa nataka kwenda.
hebu tafadhali hii kesi ni very serious. Nataka upige U-turn urudi huku hivi. Kuna maswali manzi nafaa ujibu.
Ni sawa.
Niku expect unachukua madakika mangapi?
Dakika kama 30 hivi.
30 minutes will be here.
Yeah.
Tafadhali, tafadhali harakisha, 30 minutes inaanza saa hii.
Sawa basi.
Haya.
Okay, Shiro.
Yes.
Hebu kuja hadi kwa ofisi yangu.
Kitu.
Kuja hadi kwa ofisi yangu.
Sawa sawa, acha nikuje.
Kuja hadi kwa ofisi yangu. Thank you. So
Kidogo, hebu let me just talk with my colleague dakika moja tu.
uongee naye. Okay, sawa. Haina shida. So I think tutafikia hapo. Ni inahusikana na hii kesi ama ni mambo? Inahusikana na hii kesi?
Yeah.
Okay, sawa, asante. We.
Afande, hii kesi imekuwa kubwa. I think it's a potential crime scene. Crime scene naambiwa kuna damu ilipatikana. I think I'm going to need some forensic analysis zifanyike. Aha. Na nataka pia, yeah, nataka tu vitu zifanyike, investigation, because blood has been spilled. Ni potential crime scene tena vizuri sana. Na ni kesi kubwa, ni kesi kubwa, ni kesi kubwa afande. So what you need to do, just call our people. Organize, we go to the crime scene tuone venye tunasort kitu. Yeah. Yeah. Nimekuja kwa ofisi ya huyu Kitoo. Bado tunaongoja one of the members, one of just naweza sema tu kuna family member anakuja, ameniambia anakuja in the next 30 minutes.
Family member.
So we in the meantime mnaweza kuja tu, nitawapatia directions nikishamalizana naye. Just organize yourself. This is a potential crime scene, tafadhali. Eh. Haya, shukran afande, asante. Haya, asante. Haya, haya.
Okay, yes. Maybe do you have anything to say maybe tukimalizia tukingoja Shiro?
Yeah.
So any promise for us? Just promise us one word. Maybe.
Kitoo, hii kesi manze, hii kesi ni kubwa. Kisheria hii kesi ni kubwa because one, we are dealing with human trafficking.
Yes.
Eh? Kwa human trafficking hii kesi kwa venye umenielezea hapa, na kuna watu wanauza viungo za binadamu.
It's true, it's true.
Hiyo ni biashara inaendelea, na si ati hii ni kesi moja tuna handle. This is another case yenye pia ndio hii nimepata.
Yes, Yeah.
Unaona? Na kikazi kuna kundi yetu yenye ina deal na such crimes.
Such crimes, yeah.
Because crime kama hizi tumekuja kugundua zimefanya nini for the last 2 years, zimekuwa zikikuwa mingi.
Zimekuwa zikiendelea.
So hata yenye nimepigia, this is our unit.
Your unities, yeah.
Unaona, hii ni unit yetu. So chenye naweza kukwambia, from the look of things, you guys mlisaidia hii kesi.
Yeah.
So let's just wait. Mi naweza taka tu to reach to the first nikutane na ule culprit mwenye alibeba alileta box. Unaona? Nataka huyo, and then pia tukishaongea na Shiro, and then sasa nijue tu. Siwezi kupromise kitu because I don't want, sitaki ni, si wewe unaelewa mambo ya nini?
Ujikaange pia.
Sitaki niseme mambo mingi juu hii ni kesi kubwa.
Yes, yeah.
Hii ni kesi kubwa yenye hata nikicheza vibaya I can even inaweza nigeukia na nipoteze kazi.
Inaweza kukeukia. It's true. It's true, yeah.
Unaona? So acha tu sheria ichukue mkono yake.
Wake?
Kila kitu iende kulingana na sheria.
Yeah.
Mwenye alifanya makosa, mwenye akona kosa atafanya nini? Juu Kitoo, let me tell you, hii crime scene tumeihandle for the last 1.5 years.
Zimekuwa mingi Kenya.
Na I can tell you, hii ni biashara well organized. Unanipata?
Yeah.
Hii ni biashara imekuwa organized, iko na structure. Unanipata?
Yeah.
Iko na structure. E, nini structure yenye at our unit inajaribu kufanya nini? Kuangusha chini.
Kuangusha chini, yeah.
Unanipata Kitoo?
Yes.
Na si kwa ubaya. Hatutaki kujua tunapata nani.
Anyone.
Anyone mwenye ako involved ni ndani.
Thank you, my people.
Umenipata?
Yes.
So mimi sitaki kuongea ati yo mimi nataka tu sheria ifanye kazi yake. Unanipata, director?
Nakupata hivi.
Sheria ichukue mkono yake. Na hata kama ni wewe director, one way or another ulikuwa involved Kitoo, tuta find out.
Tuta find out, yes.
Because what chenye serikali venye serikali imeinvest on our unit kuensure that tunasort kesi, sidhani kama kuna watu wata slip from our fingers. We have everything, we have all the technology at our disposal kuensure that tunapata all the culprits.
Yeah. Yes.
Unanipata?
Yeah.
Na nisikudanganye, tutashika.
Tutashika. Thank you, Mr. Fund. Be blessed.
Umenipata kidogo?
Yeah, nimekupata.
Asante.
Asante.
Director. Asante.
My people, whichever time you are watching at Kitoo Smart KE TV, I think you see now things have been changing. Na pia mimi nikiwa na afande nifanye naye kazi, I normally appreciate cause najua mambo yatakuwa mazuri na pia nda appreciate na pia ninajua mtani appreciate. Mimi nimesema thank you whichever time, wacha tungoje Shiro afike basi. Na tuelezee kwa upande wa pili ilikuwa namna gani. Mimi nimemaliza kwa upande wangu wa kwanza. So that we face these people, then from the afande nilikuwa nakuuliza kwa upande wangu. This other guy mimi nilikuwa huyu jamaa tumefunga And there's another guy who have been tracking. Tulipata jamaa na phone ya na simu yake Shiko. You see, tulipata jamaa, tulimpata na simu.
Simu ya Shiko mama mtoto.
It was jana.
It was jana, hiyo ndio tulikuwa tuna track sasa tukampata.
Hata hiyo ndo hata hiyo hata nilikuwa nimesahau. Hiyo ndio imefanya tukuite.
Aha.
Tulijaribu, mimi niko na track kwa simu yangu.
Aha.
There's a tracker here, I normally use my track here. Najua pia uko na track yako.
Yeah, najua hizi traka zenu. Aha.
So I tried, tukapata one suspect.
Aha.
Na yeye akatuambia alikuwa ameuziwa hiyo simu.
Alikuwa muzio simu ya
Anasema alikuwa ameuziwa, but tulimchukua kama victim. Ukishika mtu kwa makosa inakuanga victim ama ni suspect?
makosa kama hiyo ni suspect.
Ni suspect. So kwa sababu haijakuwa proved.
Yeah. Yeah.
So tulimshika na tuko na yeye.
Aha.
I think from there we will forward you to these people ndio tuone itakuwaje, si ndio?
Hiyo itakuwa imesaidia hii kesi. Nataka hiyo itakuwa imesaidia hii kesi.
Thank you. Thank you. My people, nimesema thank you whichever time you are watching manze. Be blessed wherever you are. Kama ni usiku manze, lala salama basi, na kama ni mchana basi, tuingie job na tufanye kazi. Tupatane next time. Bye bye.
Ah.